Jambo ambalo nataka kulizungumza katika wakati huu ambalo linafungamana na haya masala tuliyotaja katika kitabu Al-Fiqhu Al-Muyassaru fi Dawi al-Kitab wa Sunna, kwamba atakayesema maneno haya baada ya adhan halat lahu shafaati yaum al-qiyama, itamuangukia na kumhalalikia yeye uombezi wangu siku ya Kiyama. Tunapozungumza masala yanayofungamana na siku ya Kiyama, huwa tunazungumza vitu ambavyo vimekwisha kuahidiwa na kutajwa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, lazima vitokee. Kwa hivyo hawezi kuwa na nafasi Muislamu ya kuoanisha mambo ya akhera akaoanisha na mambo ya duniani. Huna nafasi hiyo wewe. Kuna maneno yanasemwa ni maneno yenye sura za kishirikina. Haya maneno yamo katika vitabu na vitabu hivi vinatumika katika mambo makubwa makubwa, mambo ya maulidi. Sikizeni vizuri haya maneno. Huyu mwenye Burda, Burdatul Madih Al-Busiri, anasema ya akramal khalqi ma li man aludhu bihi siwaka inda hululi alhadithi alamimi au alamami. Hapa anamuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya akramal khalqi, ewe mtukufu na mbora wa viumbe wote. Kweli Mtume Muhammad sallam ni mbora wa viumbe wote. Mali man aludhu bihi siwaka, sina mwingine mimi wa kumkimbilia asiyekuwa wewe. Inda hululi alhadithi alamami, wakati wa kutokezea yale lile tukio kubwa lenye kufadhaisha au mambo makubwa yenye kufadhaisha, yakitokezea haya, mimi sina mwingine wa kumkimbilia. Haya maneno ni maneno yenye picha ya kishirikina ya kufanya itikadi ya Muislamu aondoshe moyo wake moja kwa moja kwa Allah tabaraka wa taala na kuupeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakisemwa hivi, kwa nini nasemwa hivi? Ukiteremka chini kidogo hapa, huyu bwana anasema hivi, sikiliza. Anasema fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilma al-lahwi wal qalami. Sikiliza maneno haya. Fa inna min judika, hakika katika ukarimu wako, katika vitu ambavyo amevimiliki Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni katika fadhila zake, ad-dunya wa dharrataha, wewe Mtume umemiliki dunia na akhera. Unasikia maneno haya? Mtume anaambiwa amemiliki dunia na akhera, ni katika ukarimu wake. Wa min ulumika, na katika elimu unazozijua wewe ewe Mtume, ilmu lawhi wal qalami, ni elimu yale yaliyoandikwa katika lauhul mahfudh, mambo ambayo hakuna anayejua isipokuwa Allah peke yake. Huko kwenye huo ubao ulioandikwa kila kitu toka hakijaumbwa chochote, Allah aliamrisha kalamu iandike kila kitu, kikaandikwa katika Lauhul Mahfudh. Sasa huko anayejua ni Allah peke yake aliyomo huko, lakini hawa wanaitakidi kwamba Mtume sallam anayejua yale, wanamweka daraja la Mungu subhanahu wa ta'ala. Na sio hapo tu, anasema qalam, yale mambo yote yaliyoandikwa na kalamu ile aliyoiamrisha Allah, we kalamu andika. Wanasema haya Mtume sallallahu alayhi wasallam yote anayajua. Sasa ukitizama haya maneno yanamjenga vipi Muislamu? Yanamjenga kuwa Mtume ndo top, ndo kila kitu. Wewe ukiwa na jambo lako ita kumuomba akusaidie. Ukiwaambia hivi beti hizi zinakwenda kwenye ushirikina, kwamba Mtume eti ndo kamiliki dunia na vilivyomo. Ukiwaambia hivyo sema hamjui lugha ya Kiarabu nyie. Ehe, hatujui lugha ya Kiarabu vipi? Hapa haikusudiwi duniani hapa. Hapa inakusudiwa kwamba ewe mtukufu wa viumbe, sina mwingine wa kumkimbilia asiyekuwa wewe wakati yanapotokezea matatizo mazito. Matatizo mazito sio ya dunia. Haya matatizo mazito haya ni matatizo ya akhera haya. Haya panaanza kushtua sasa. Hebu tuambie tukuelewe vizuri. Anasema siku ya kiyama litatokezea tukio zito. Tukio zito lipi? Jua litateremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Viumbe watakuwa wanapigwa na jua, watatokwa na majasho, kila mmoja kwa kiwango cha madhambi yake. Sasa watu itafika wakati watatafuta uombezi, wamechoka. Sasa watakwenda kwa Nabii Adamu. Adamu atawaambia mimi siwezi leo. Wanakwenda kumwambia Adam, katuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalau ipitishwe hukumu, hichi kisimamo hapa tayari tumaji. Watakwenda kwa Adam, Adamu atawapeleka kwa Nuh, Nuh atawapeleka kwa Ibrahim, Ibrahim atawapeleka kwa Musa, Musa atawapeleka kwa Isa, Isa atawapeleka kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakifika kwa Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, Rasulullah atawaambiaje? Ana laha, ana laha, mimi ndo mwenyewe, mimi ndo mwenyewe nitakwenda leo kuporomoka kwa Allah na kukuombeni. Rasulullah atakwenda atasujudu sijida refu mpaka Allah tabaraka wa taala amwambie inatosha, inatosha, sasa ombea uombezi unaotaka utakubaliwa, na omba chochote unachotaka utapewa. Sasa wanasema kama ni ushirikina, basi huu ushirikina utakwenda kufanyika akhera huu. Haya masala tumeyataja kwenye hadithi hapa tuliposoma kwenye kitabu. Tumefahamiana vizuri? Kwa hivyo elimu ndogo ndizo zinazosumbua watu kwenye mitaa. Sisi tuzungumza jambo la duniani, watu wamelipeleka jambo katika masala ya akhera. Akhera bwana, watu hawatoomba kwamba wamesimama katika kisimamo wamuombe Allah, ewe Mwenyezi Mungu, kwa baraka za mtume tuondoshe hapa kwenye kisimamo hichi, tuhukumu wa peponi waende peponi, wa motoni waende motoni. Hawatosema hivyo. Akhera watu watakwenda kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, watakwenda kwa mtume, na jambo la kwenda kwa mtume wanakwenda kumwambia tuombee kwa Allah. Hili kwanza katika sheria ni jambo lililofundishwa. Tulichofundishwa sisi, nenda kwa mtu mwambie akuombee, sio wewe ukae alafu unasema Allah Allah ilahul khalqi ya Allah sahil muradana bijahi Ahmada. Yani wewe umekaa nyumbani kwako umetia fo, kisha muomba Allah, ya Rabbi, kwa jaha na baraka za mtume nipe kitu fulani. Hiyo hamna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Umar ibn al-Khattab, katika zama zinazokuja huko mbele atakuja mtu kutoka Yaman anaitwa Uwaisun al-Qarni. Huyo mtu alama yake alikuwa ana mabalanga katika mwili wake, maradhi ya ngozi. Mwenyezi Mungu amemponya mpaka imebakia sehemu ndogo ndiyo haijapoa, kuna hiyo kovu na alama. Huyo mtu ukikutana naye mwambie akuombee, mwambie akuombee, mwambie akuombee. Naam, katika utawala wa Umar ibn al-Khattab, Umar akawa kila watu wanapokuja kutoka Yaman wakija Madina anawauliza, hivi kati yenu kuna mtu anaitwa Uwais? Akiambiwa hayupo analiachia. Siku alipoambiwa yupo Uwais, yuko wapi? Huyu hapa. Akamwambia njoo. Uwais al-Qarni, unatoka katika kabila hilo, si ndio? Anamwambia ndio. Wewe ulikuwa na mama yako? Ndio, kweli ndio. Aha. Ulikuwa una maradhi ya ngozi wewe, maradhi mwili mzima umepoa isipokuwa sehemu kidogo, kweli si kweli? Kweli. Umejuaje? Akamwambia Mtume kanambia nitakutana na wewe. Mtume kanambia nikikutana na wewe nikwambie uniombee. Tunafahamiana vizuri mpaka hapo? Hivi baina ya sahaba Umar aliyebashiriwa pepo, tunaelewana vizuri, na huyu aliyekuja hata mtume hajamuona, kwa akili ya kawaida nani bora? Ha? Umar bin Khattab, si ndio? Huyu ndo alitakiwa amwambie Umar niombee. Nyinyi mmemuona mtume, nyinyi umebashiriwa pepo wewe, alafu ndio Amirul Mu'minin. Umar anamwambia huyu niombee, mtume kanambia nikwambie uniombee, hapa uondoki mpaka uniombee, Mwenyezi Mungu anisamehe dhambi zangu hapa. Ndio akamwombea. Umeona mafundisho ya Uislamu? Uislamu unafundisha sio wewe ukae huko, yani Umar akae Madina kisha muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kuna mja wako wewe unampenda sana huyo, yuko wapi? Yuko Yemen huko. Kwa hivyo nakuomba unifutie madhambi kwa baraka zake. He? Yani watu wajipinde, halafu wewe utumie tu mgongo pa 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 pa, yule umeingia peponi. Unataka mfate, mwambie niombee. Na hivi ndivyo Mtume alivyomfundisha Umar, mja mwema nenda mwambie kuombee. Na hivyo hivyo maswahaba katika zama za Mtume ulifika ukame, wakenda kwa Mtume. Hadithi iko wazi, sio? Wanakuja Mtume yuko juu ya mimbar Ijumaa, wanaingia wanamwambia Rasulullah, wanyama wanakufa kwa ukame, tuombee.
Kwani huyo alikuwa anashindwa huko huko aliko amuombe Allah, ya Rabbi, kwa baraka za mtume wako tupe mvua? Mtume yuko hai, kwa nini asiombe? Lakini kenda kwa mtume na mvua, mtume akaomba dua, ikawa mvua kubwa, wiki nzima inapiga. Ijumaa inayofuatia yule bwana akarudi tena pale pale, mtume yuko juu ya mimbar, yule bwana anamwambia tena mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, omba tena, mvua imekuwa kali, wanyama sasa kila kitu kinaharibika huko. Mbona hakukaa kule akasema Allah Allah ilahul khalqi ya Allah sahil muradana bijahi Ahmada wakshif kurubana bijahi Ahmada, tuondoshee tabu zetu kwa jaha ya mtume na baraka za mtume. Mbona hakusema hivyo? Kenda kwa mtume kamwambia niombee au tuombee, mtume akaomba. Sasa kwanza mafundisho yetu yamefundisha watu watoke wende kwa mtume. Sasa shirki iko wapi wewe? Tukisema kwamba watu wametoka siku ya kiyama wamemfuata mtume, mtume tuombee kwa Mungu hili jambo la adhabu lishe, tatizo liko wapi? Kwanza hilo mafundisho yanakubali hivyo. Pili, mambo ya akhera yamekusha kutangazwa kwenye hadithi za mtume, lazima yatatokea hivi, huwezi kuyajadili hivyo unavyojadili wewe kiutoto utoto. Kwa hivyo haya masala tuliyosoma hapa kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam ataleta uombezi na namna ya hivi ambavyo watu wanazitaka kuzikwepesha hizi beti za ushirikina hizi, kwamba hizi hazikusuduu duniani, kwamba tukifikwa na tabu tumkimbilie mtume. Hii inakusudiwa akhera, kwamba tukifikwa na tabu tumkimbilie mtume. Hapa nitoe tanbihi kwa kufungia haya maneno. Masala ya akhera yana hali mbili. Ili tuitakidi ya kwamba akhera mtu anaweza kufanya jambo, lazima tukubaliane ya kwamba akhera Mwenyezi Mungu peke yake ndiye ameimiliki katika mikono yake. Mwenyezi Mungu ndo anaosema yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Siku hiyo ya kiyama hakuna nafsi itakayomiliki kwa nafsi nyingine chochote. Hata Mtume sallama hawezi kumiliki chochote. Mambo yote yapo katika mikono ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Usijadili mambo ya akhera kama unajadili mambo ya duniani. Hilo la kwanza. Pili, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema maliki yaumiddin, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemiliki siku ya malipo, kaimiliki, ipo katika mikono yake. Hakuna yoyote, hata mtume hawezi kufanya mpaka apewe ruhusa na Allah subhanahu wa ta'ala. Usijadili mambo ya akhera kama unajadili mambo ya duniani. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma idhin, siku hiyo ya kiyama, la tanfa'u shafa'a illa man adhina lahu arrahman. Siku hiyo hautosaidia uombezi, kama mtu ataombea haisaidii kitu isipokuwa kwa yule aliyeidhinishwa na Allah. Kwa hivyo kama mtume kashaidhinishwa na Allah aombee, huwezi kuyafananisha masala ya akhera ukayafananisha na masala ya duniani. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa, la yatakallamun. Siku ya akhera ni siku nzito, hakuna atakayeweza kunyanyua mdomo. La yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba, isipokuwa atakapewa idhini na Allah subhanahu wa ta'ala, na akasema nini? Atasema maneno ya sawa sawa. Sasa ndugu zangu, tuelewe ya kwamba haya maneno haya yana ishara za ushirikina. Iokoe nafsi yako kutokana na mambo kama haya. Mfano wa wazi kabisa kwamba haya maneno watu wanamuomba mtume, ndio itikadi iko hivyo, watu wanamuomba mtume, lakini wakiambiwa ndio wanapeleka haya mambo ni ya akhera, watu watamfuata mtume awaombee akhera. Kwanza mambo ya akhera usiyajadili kama mambo ya duniani, hilo la kwanza. La pili, sikiliza haya maneno, sikilizeni vizuri haya maneno. Umma wa Kiislamu umeoza, unahitaji kuokolewa kutoka katika uoza huu. Kwa nini baadhi ya watu wanashadidia umma wa Kiislamu uwepo katika maozaoza haya? Watu kwanza ibada zao hawazijui, kisha wanaingizwa katika maneno ya kishirikina. Hebu sikilizeni haya maneno. Haya maneno yanasema hivi, sikilizeni vizuri. Asema abduka almiskinu yarju, mimi ni mja wako maskini nataraji. Haya maneno huku nyuma yameanza na mkusudia mtume, anasema anta lirusuli khitam, wewe Rasulullah ndiyo wa mwisho wa mitume. Kwa hivyo hizi beti zinazotiririka chini zote za mhusu mtume swalla sallam. Watu wakiwa maulidini wamesimama, ndugu zangu, wanasoma kitabu hichi hapa, hichi ni qiyam. Hizi beti, hebu tuoneane huruma nafsi zetu ndugu zangu, zina matatizo. Anasema abduka almiskinu yarju, mimi mja wako maskini. Angalia, sisi ni waja wa Allah au ni waja wa mtume sallallahu alaihi wasallam? Ha?
Ni waja wa nani sisi? Sisi ni waja wa Allah, si waja wa Mtume. Lakini hii inajengwa itikadi kwamba si abdukal miskinu yarju, anataraji. Watarajia nini kwa Mtume? Mtume mwenyewe anatufundisha, anasema la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna birabbih, asije akafa mmoja wenu isipokuwa ameweka dhana yake nzuri kwa nani? Kwa Mola wake. Dhana yako nzuri iweke kwa Allah, usiweke kwa mtu mwingine. Sasa sikiliza maneno haya, asema mimi mja wako maskini natarajia. Watarajia nini kwa mtume wewe? Fadlaka aljamma alghafiru, natarajia fadhila zako zilizokuwa nyingi, nipe fadhila zako ya Rasulullah. Maneno haya unamuomba mtume, unamweka sawa na Mwenyezi Mungu, ndio ushirikina wenyewe. Manake pahala pa Mungu umemweka sawa na mtume, ndio unashirikisha Mungu na mtume. Akasema fika qad ahsantu dhanni, kwako wewe ya Rasulullah nimeweka dhana yangu nzuri, huwezi kuniangusha. Na mtume anasema dhana nzuri tuziweke kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya bashiru ya nadhiru, ewe mwenye kubashiri, ewe mwenye kuonya. Hizi sifa zote ni sifa za nani hizi? Za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna arsalnaka bilhaqi bashiran wa nadhira. Kwa hivyo hapa anaambiwa mtume, twakuwekea dhana nzuri wewe. Anasema faaghithni, basi niokoe mimi. Tukiwaambia huku kwenye Burda pale iliposemwa ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka, sina mwingine wa kumkimbilia asiyekuwa wewe, maneno ya kishirikina. Hata mwenye Barzanji anatamka maneno kama haya, faaghithni, niokoe mimi, wa ajirni, na unilinde mimi, ya mujiru minas sairi, ewe mwenye kuwalinda watu kutokana na moto. Subhanallah, maneno gani haya? Mtume ndiye mwenye kuwalinda watu kutokana na nini? Na moto. Ukiwaambia watu haya maneno ya ushirikina, wanakwambia hujui lugha wewe, hujafahamu hapo lugha gani iliyotumika hapa, hichi si Kifursi, hichi ni Kiarabu. Tunafahamiana vizuri? Haya maneno ya hatari ndugu zangu. Anamaliza kwa kusema ya ghayathi ya maladhi, ewe kimbilio langu katika shida zote, ewe kimbilio langu. Yani kimbilio lake nani huyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia fi mulimmati lumur, katika mambo yote yenye kuumiza, majanga, matatizo, misiba, madeni. Fi mulimmati lumur, katika mambo yenye kufanyaje? Yenye kuumiza. Kimbilio ni nani? Kimbilio ni Mtume Muhammad. Sasa maneno haya ya mwenye Barzanji si ndio sawa sawa na yale maneno ya mwenye kule alisema ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwak. Watu ambiaje kwamba maneno haya yanahusiana na akhira? Ukitupeleka akhira, akhira ndo hatari zaidi, kwa sababu akhira anaimiliki Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Tunafahamiana vizuri? Nifunge maneno yangu haya kwa nasaha. Ndugu zangu, tunahitaji kusoma usomaji wa hali ya juu, kwa sababu tupo tunaopigana watu waje katika itikadi sahihi, watu wasimshirikishe Mungu katika mambo ya Mungu peke yake. Tunapigana katika hilo, wanasimama watu wanawarudisha watu huku, watu wanamweka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika daraja la Allah subhanahu wa ta'ala. Kitabu hiki ni Barzanji. Sikiliza maneno haya anasema kwenye Barzanji. Mwanzo kabisa ukifungua Barzanji anasema assalamu alaika ya mahia dhunubi, amani iwe juu yako ewe mwenye kufuta madhambi. Jamani, hii itikadi ya Muislamu hii, Mtume anafuta madhambi. Hizi si itikadi za kanisani jamaa. Hizi itikadi za kanisani kwamba kuna mtu anaweza kumfutia mtu madhambi. Yakisemwa haya tunaambiwa jamaa wakali hawa, alafu maskini na Waislamu wa kawaida wanaamini wale wakali. Hii ni kwa usalama wa nafsi yako. Ukienda wewe maulidini, mimi sipati chochote wala sipungukiwi na chochote. Lakini nakwambia hivi ndugu yangu, elewa kilichoandikwa humu. Haya, niambie wewe ndugu yangu, ukishakujengewa itikadi kwamba mtume anafuta madhambi, hii itikadi ni ya sawasawa wakati Mwenyezi Mungu anasema waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani mwingine anayesamehe madhambi isipokuwa Allah? Huku ishaitakidiwa kwamba mtume kafika katika daraja hilo la kusamehe madhambi. Sio hapo tu, anasema assalamu alaika ya jalia alkurubi, amani iwe juu yako ewe mwenye kuondosha tabu. Ndio yule kule Albusiri anasema sina wa kumkimbilia zinaponifika tabu isipokuwa wewe. Na mwenye Barzanji anawafikiana naye, amani iwe juu yako ewe mwenye kuondosha tabu. Sasa hizi itikadi ni itikadi za kishirikina, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema hakuna mwenye kuondosha tabu isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema katika Qur'ani, amman yujibu almudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ard. Nani mwingine mwenye kumjibu maombi yake yule aliyefikwa na shida, aliyefikwa na tabu, na akakufanyeni kuwa nyinyi ni watawala katika ardhi?
Allah peke yake ndiye mwenye uwezo wa kuondosha tabu. Sasa haya maneno yapo katika itikadi, wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua ghaibu, anajua yote yaliyomo katika Lauhul Mahfudh, wakati Qur'ani inasema, Mtume anasema walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani su. Qur'ani hiyo Mtume anaambiwa aseme, lau mimi ningelikuwa ninajua ghaibu, mngeniona nakithirisha kheri nyingi, wala lisingenifika baya lolote. Mtume kenda Taif kapigwa mawe, angelikuwa anajua ghaibu kwamba nikienda huku nitapigwa mawe, asingekwenda. Kwa hivyo narudia tena na tena, hali imekuwa ni hali ya hatari. Maneno yaliyomo katika vitabu hivi ni maneno ya hatari. Wewe usimwangalie fulani katika haya. Kwanza anza nafsi yako. Nafsi yako unapoiingiza katika mambo haya yenye ishara zote za kishirikina, nani atakayekusaidia wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Usiseme mbona shekhe fulani anafanya, kama ingelikuwa shirki angefanya yeye. Hutoulizwa wewe kuhusu shekhe fulani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu vile vile nasaha zangu kwa wale ambao wasomi wanazungumza mbele za watu, tusitumie vigezo vya madhehebu na tofauti za misimamo kuteka umma, kuuvuta. Nisikilizeni mimi, hao ni fulani wanalazimisha watu wawe washirikina. Haya mambo ya akhera wao wanayapeleka duniani. Ukipeleka akhera hatari inakuwa zaidi, kwa sababu akhera kaimiliki Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa upande wa pili tutakwambia mambo ya akhera yamekwisha kuahidiwa, na kumfuata mtume kumwambia katuombee kwa Allah, hilo jambo halina tatizo. Kwanza limetajwa katika hadithi tumeona, lakini pia tayari imekwisha kuashiriwa katika vitabu. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, Allah Allah ala anfusikum, Allah Allah ala anfusikum, ziwahini nafsi zenu. Haya mambo si mambo ya misimamo, haya ni mambo ya usalama wa nafsi yako. Qu anfusakum wa ahlikum nar, ziokoeni nafsi zenu na watu wenu na moto. Hizi itikadi hizi nimesoma baadhi tu ya ibara hapa, ni itikadi za kishirikina za wazi kabisa. Mtume anafuta madhambi, mtume anaondosha matatizo, mtume ndiyo tumwekee dhana nzuri, wakati mtume mwenyewe anasema usife isipokuwa dhana yako nzuri umeiweka kwa Allah. Kwa nini ndugu yangu Muislamu uipeleke nafsi yako katika mambo haya? Ionee huruma nafsi yako. Walhamdulillahi rabbil alamin.